الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. يقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyostahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufur rahim. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, siku ambayo itakuta kila nafsi kile ilichokitanguliza miongoni mwa kheri zimehudhurishwa kheri hizo. Wama amilat min su, na yale iliyofanya nafsi hiyo miongoni mwa mambo mabaya. Nafsi tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan, itatamani lau baina yake na baina ya mazambi yake hayo yawe masafa ya mbali sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuhadharisha, Allah ni mpole na ni mwingi wa rehema. Ma baada Ramadhan, Ramadhani imemalizika, kinafuatia nini baada ya kumalizika Ramadhani? Almudawamatun ala al-amali salih. Hichi ndicho ambacho kila mmoja wetu anatakiwa kiwe katika akili yake, ni kuendelea na amali njema. Ibadallah, inna Ramadhana intaha, Ramadhani imemalizika jana. Wakafa alaina liyalqi tahiyya, imesimama mbele yetu kutupa maamkizi alwadaa ya kutuambia kwaherini. Wakad jamaa shatat awraqihi liyarfa'u ila Allahi azza wa jalla, tayari imeshakushanya karatasi zake za matokeo yako kuyaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabiha fihi man rabiha wa khasira fihi man khasira, amepata faida yule ambaye amepata faida, aliyejitahidi katika kuyatumia vizuri masiku haya, na pia amekula hasara yule aliyekuwa mvivu katika kuyatumia vizuri masiku haya. Fahania lahu, hongera yule ambaye kana Ramadhana tijaratan rabihan, Ramadhani kwake yeye ilikuwa ni biashara iliyompa faida, bimaana alijitahidi sana katika kuyafanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innahu shahrun, hakika Ramadhani ni mwezi, hamala ilaina arfau maani alkhair, ulitubebea mambo makubwa makubwa, mambo mazito ya khairi, walfadhilan walinabatun ila Allah, na fadhila nyingi zilizokuwemo ndani ya Ramadhani, na pia kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faya shahri siyam, ewe Ramadhani, fadattuka nafsi, nimetoa fidia nafsi yangu, tamahala birrahili walintiqali, ndio naniwacha bado nakutamani na kuhamu, unaondoka unaniwacha. Fama adri idha, sijui kwa hiyo mal haulu wala, utakaporejea mwaka unaofuata, audu bikabilin ayu halin, utanikabili nikiwa katika hali gani? Nitaweza kukufunga au nitakukuta wewe? Atalkani ma'al ahyai, utakutana na mimi pamoja na waliokuwa hai. Am hal tuwafini ghadan fi lahadin, au tayari nishafishwa niko ndani ya mwana wa ndani, bali sielewi mimi. Fahadhihi sanatu dunia, haya ndiyo maisha ya dunia, hayo ndiyo maisha ya dunia. Dawaman firaqu ba'da jam'in waktimalin, yanakwenda baada ya kumaliza hisabu zake. Akishakushanya hisabu zake tayari muda huo unaondoka. Mchana unakuja huo, ikifika magharibi basi mchana umeondoka, usiku unaingia, asubuhi usiku umeondoka. Hayo ndiyo maisha ya kidunia. Ramadhani imekuja tayari umemaliza mwaka mzima, wewe kuhesabiwa katika kumaliza mwaka huo kuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imemalizika, bali Ramadhani bado ipo, wewe ndio umalizika. Umri wa mwaka umemalizika, Ramadhani itakuja baada ya mwaka mwingine. Hajui mwanadamu, je, ataipata Ramadhani hiyo au? Ibadallah, in kana Ramadhana kad waddana, Ramadhani imeshatuaga. Fa innal a'malu salihan la tuwaddi'i, amali njema bado hazijatuaga, zinahitajika kila wakati, a'malin salihan. Faman dhaka halawati ta'ati rrahmani, aliyepata ladha ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bisiyamin, funga imekupa ladha ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walqiyamin, na kusimama usiku, swala za usiku umepata ladha katika swala hilo, wa qiraati alquran, na kusoma Qurani umepata ladha katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yasaahun, asiache amali hiyo, usiache wewe kufanya amali hizo, illa an yudawaman, isipokuwa uziendeleze amali hizo. Fa inna min alamati qubuli taa, alama ya kuona ibada yako imekubaliwa, istimraru al-amalu salihan ba'daha, ni kuonekana unapania na kuendeleza kufanya matendo mazuri baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wala yakun akhiru ahadikum, isiwe mmoja miongoni mwenu bilqurani shahru Ramadhan, alikuwa Ramadhani ndio anajitahidi kusoma Qurani, Ramadhani imemalizika, basi hana tena wasaa, hana tena muda wa kusoma Qurani. Wala bilqiyamin, wala isiwe ndio mwisho kusimama usiku kufanya amali za khairin. Wala bilbirrin, wala isiyo ndio mwisho yeye kufanya wema aliyokuwa ufanya mwezi wa Ramadhani. Waljudi, na ule ukarimu aliyokuwa nao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ayamihi, ndani ya masiku ya Ramadhani, isiyo ndio mwisho kaufunga mlango huo. Farabu shuhuri wahidun wa huwa ala a'malikum raqibun wa shahidun, Mola wa miezi yote ni huyu, na yeye matendo yenu anayachunga sana na anayafuatilia. Innama hiya a'malakum ufiha lakum thumma uwafikum iyaha Faman wajada khairan falyahmidillaha wa man wajada ghaira dhalikan fala yalumanna illa nafsahu. Hakika amali zenu nazifuatilia, kisha nakurejesheeni wenyewe. Atakayekuta kheri amshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man wajada ghaira dhalikan, atakayekuta kinyume na kheri, fala yalumanna illa nafsahu, asije kailaumu isipokuwa nafsi yake mwenyewe. Ibadallah, lakad arafna khair fi shahr Ramadan, tumezijua kheri za mwezi wa Ramadhan. Kanat layalihi layalu rahma, misiku ya Ramadhani ilikuwa ni misiku ya rahman, misiku ya maghfiran, misiku ya itqin minan narin. Wa awqatuhu, na nyakati za Ramadhani, awqatu ta'an, nyakati zote mja yuko katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman kana minna muhsinan, yoyote aliyekuwa miongoni mwetu akifanya mazuri, alikuwa ni mwema ndani ya misiku hiyo, ndani ya michana hiyo, faliyahmidillaha, amshukuru sana Mola wake. Walinuhanni biadhimi lajrin wa thawabin, ajipe bishara, ajipe bishara kwa sababu amepata ujira mwingi sana, amejinyakulia thawabu nyingi sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuashiria hivyo, anasema man tatawwa fihi bikhaslatin, atakayefanya kheri sehemu ndogo ya kheri, kana kaman ada faridhatan fima siwahun, wa man ada faridhatan fima siwahu kana kaman ada 70 faridhatan fima siwahu. Moja kwa 70 faradhi itayofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hakika faman kana minna muhsinan falyahmidillaha, aliyejitahidi kufanya kheri Ramadhani amshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ajipongeze biadhimi la ajri wa thawabin. Wa man kana minna muqassiran, yule aliyekuwa mvivu, hana muda wa kusimama Ramadhani, hana wakati wa kusoma Qur'ani, hana muda wa kufanya kheri mbalimbali Ramadhani, basi faliyandam, ajute, ajute, waliyatubu ila Allahi, bali arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, fadawamu ala alkhairi alladhi qaddamtumuhu, dumuni juu ya kheri mulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wahrisu ala alfadlin, fanyeni pupa juu ya fadhila mbalimbali alladhi naltumuhu fi shahr Ramadhani, mulizozipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fahariyu binan, inastahiki, inatustahikia. Wa nahnu nuwaddiu shahr Ramadhani, wakati tushaiaga, tunaiaga Ramadhani, annaqifa, tukae kitako sasa, linuhasiba anfusanan, tujitathmini. Ndio Ramadhani kwa heri, sasa tukae kitako tujifanyie tathmini fi Ramadhan. Fa Ramadhani shahru tauban wal inaban, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fahali tubna wa nabna, tumetubia? Je, tumerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Swali hili naomba ukae kitako ujitathmini. Ramadhani shahru silatul qulubin billahi, ni moyo wa kuziunganisha nyoyo zetu na Mola wetu. Fahal silna qulubana biallami lghuyubin, je, zimeungama nyoyo zetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, allamul ghuyubin, mjuzi wa mambo ya ghaibu. Nyoyo zetu tayari zishashikamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukae kitako tuziulize nafsi zetu mambo haya. Ramadhanun shahrul aziman wal iradan wa sabrun, ni mwezi wa kuazimia, ni mwezi wa kutaka mambo mbalimbali, na ni mwezi wa subira. Fahal tahaqqaq finan, je, tayari zimehakikika juu zetu fi maani liradan, maana ya irada imepatikana, wal aziman, na ile maana hasa ya kuazimia zimepatikana, wasabru ala wasawisi nafsi wa shaitani, na je nyoyo zetu zimepata subira juu ya wasiwasi wa shaitani, juu ya wasiwasi ya nafsi, adui wawili hawa, nafsi na shaitani. Je, nafsi zetu zimepata subira juu ya mambo haya mawili? Tuyaulize masuala haya baada ya mgeni kuondoka. Faramadhani shahru taqwa, hal dhaharat fina thamaratu taqwa, ni mwezi wa uchamungu. Je, imeshadhihiri yale matunda ya nafsi ya uchamungu katika nafsi zetu?
Fahaya linuhasiba, basi tujihesabu, tujiulize masuala haya. Ayuha alikhwatun, hal tahaqqaqat fina ahdafu siyam wa ghayatuhu, je, tayari zimepatikana malengo ya funga na makusudio ya funga na matunda ya funga? Je, zimepatikana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaquna, ili mupate kuwa wacha Mungu. Kaa kitako ujitathmini, tayari imepatikana japo kidogo ucha Mungu. Faman tahaqqaqat fihi, tayari anayejiona yuko right, falyahmidillaha, amshukuru sana Mola wake. Waliyaqidu alazma, aifunge azma hiyo, ala listiqaman ala taati llahi, kuwa na msimamo katika kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma kama ballaghana shahru Ramadhan, kama ulivyotuingiza katika mwezi huu, faj'al amahu, ujalie mwaka huu unaoanza Shawwali, afdalul awamin, ni miaka iliyokuwa bora. Wa ayamuhu, na masiku haya, asadul ayamin, ni masiku matukufu kwetu. Watakabbal minna ma qaddamna fihi, utukubalie yale tuliyoyafanya katika mwezi huu na mwezi ya nyuma. Minasiyamin walqiyamin wa qiraati alqur'anin, tukubalie Mola wetu funga zetu, kisimamo chetu pamoja na kusoma kwetu Qur'anin. Waghfir lana, tusamehe Mola wetu, maktarafna fihi, tulioyachuma ndani ya mwezi huu, minadhunubi wal athamin. Aqulu ma tasma'un ayuha alikhwatun, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabi, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu nasara abdahu wa a'azza jundahu wa ahzama al-ahzaba wahda. Amma ba'du, fa usikum ibadallahi wa nafsi bittaqwallah. Ma ba'da Ramadhan, Ramadhani imemalizika. Nini baada ya Ramadhan? Almudawamatun ala al-amali salih, kudumu na matendo yaliyokuwa mazuri. Yakulu subhanahu wa ta'ala, wala takunu kallati naqadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wala takunu, wala msiwe, kallati, kama yule mtu ambaye naqadhat ghazlaha, alisokotoa ukili wake baada ya juhudi kubwa sana ya kupakasa ukili. Qala almufassiruna kana bimakka mraatun hamqa, wafasiri wanasema pale Maka palikuwa na mwanamke mgonjwa wa akili. Taghazilu ghazlaha, alikuwa anapakasa ukili barabara sudi tu, akifika mwisho thumma tanqudhuhu, anausokotoa ukili. Wakana nnasu yakuluna ma ahmaqu hadhihi, upumbavu ulioje wa mtu huyu, anafanya kazi hangeuza tayari, shapata ukili, shapata mkeka, anafanya kazi halafu anausokotoa. Wala takunu, juhudi iliyofanyika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kubwa kabisa kabisa, kushinda na njaa na kiu, kuacha starehe zako ndani, umejificha peke yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, jambo kubwa. Kwa hiyo kumalizika kwa Ramadhani, tusije tukayachukua mema haya tukayatia ndani ya jalala, tutakuwa wandawazimu kweli kweli. Ibadallah, yushra'u lana fi hadhihi al-yawm an nazur wa natasafa, tutembeleane na tupeane mikono ya tahnia, wanatawasalu ma'a al-ahli wal aqarib, tuunge familia, wal jiran. Kullu dhalika ba'da rihlatin ruhiyan, haya yanakuja baada ya safari ya kiroho. Ala mada shahr Ramadhan, katika kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tarku kullu wahidin minna ma'alufatuhu, kila mmoja miongoni mwetu ameacha aliyoyazoea kwa sababu ya mwezi wa Ramadhan. Ta'atu lillahi, kwa ajili ya kutafuta radha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waktasaba fihi khulqu rahma, akajichumia ndani ya masiku haya tabia ya huruma liibadillahi, kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khulqu sabri, akajipamba tabia ya subira ala amri llahi, juu ya amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa amma rahmatun, ama ile huruma, fa innal abdan bimaktasabahu fi shahr Ramadhani, mwanadamu yale aliyoyachuma ndani ya Ramadhani, asbaha mambuan lilkhairin, ameamka sasa amepandikiza kheri linafsihi wa liibadillahi, kwa ajili yake yeye mwenyewe na kwa ajili ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famin wajibuna, la wajibu an natawathaka ura almahabba, kutia nguvu ule umoja wa mapenzi, wal ikhai, na udugu bainana wa baina ahlina wa jiranina, baina yetu na watu wetu na majirani zetu, tayari tutie ile nguvu. Hakadha sha'nul muslim, huyu ndio Muislamu amejifunza mengi Ramadhani, ametoka sasa Ramadhani, haya ayachukue ayaendeleze ndani ya mwezi baada ya Ramadhani. Yatawasalu birabbihi, akamatani na Mola wake, an tariki libada, ajifunge, asiache, asichoke katika kutekeleza ibada, min qiyamin wa qiraati lquranin walbirrin waljudin, asiache mambo haya, wasilatul arham, wayatawasalu maa nnasi, na afungamane na watu, an tariki lmahabba, awapende watu, walatfun, awe mpole kwa watu, wasilatul arhamin, na aunge ukoo, wa muwasati larmila, kuwasaidia wajane, walaitamin walfuqarain, bizakati lfitrin walhidaya, hidaya wasadaqa, utoe sadakan, walihsanin watahnia, na kupongezana, bikalimatin tayiban, kwa kupeana maneno yaliyokuwa mazuri. Ibadallahi, lakad intaha shahru siyam, shahru lqiyami walquran, shahru siyam walqiyami walquran, shahru lbirri waljudi. Umemalizika mwezi huu, mwezi wa funga, mwezi wa kisimamo, mwezi wa kusoma Qurani, mwezi wa kufanya na wema, mwezi wa kuwa wakarimu na uhisani. Falaita shi'ra, lau tungekuwa tunajua manil maqbulu minna fi Ramadhani fanuhannihi, ili tukenampa bishara. Laiti tungekuwa twamjua nani amekubaliwa ibada yake hiyo, basi tungekwenda tukampa bishara na kumpongeza. Wa manil matrudun minna, na nani iliyekataliwa miongoni mwetu funga yake, fanuazihi, tukenda tukampa pole. Hatumjui maskini, hakuna anayejua kwamba mimi mashallah Ramadhani yangu mashallah, mimi nimekataliwa. Hatuna tunayemjua. Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwetu sisi ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana. Ayuha alfudhala, enyi watu watukufu, enyi watu mliojichumia fadhila katika Ramadhani, falfardhu kathiratun, faradhi ni nyingi sana. Walmu'minun la yastaghni min khairin ikhtanimuhu, hatosheki na khairi alizozipata, hatosheki kwamba mie basi, hatosheki muumini. Ightanimu hadhihi alfursa, basi tumieni fursa hii, bado tuna hema, bado pumzi tunazo. Fursa bisiyami sittatu ayamin, sittatu ayamin min shawalin, tushikamane na sunna hizi. Kuna sitatu shawalin baada shahru Ramadhani, wa saumun ashru dhulhijjan, na funga nyingine za sunna nyingi tu, miongoni mwazo ni haya masiku 10 ya Dhulhijjan. Wataakidu ni yaumu Arafan, isije ikakupita siku hii, kama Mwenyezi Mungu atakujalia utazidiriki tena siku hizo. Yaumu Arafan, siyamul Muharram, mwezi wa mfunguo nne, hasa hasa yaumu tasuan wa yaumu Ashura, siku ya mwezi 9 mfunguo 4 na siku ya mwezi 10 mfunguo 4, na baki miongoni mwa baki za amali za sunna. Tusije tukatosheka kwamba Ramadhani tumetoka weupe, sasa unakaa wewe unatumia bonasi yako, utakuja feli. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atukubalie ibada zetu na atusamehe pale ambapo tumekosea. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma taqabbal siyamana wa qiyamana wa qira'atina ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana. Anta qulta wa qawluka al-haqq ud'uni fastajib lakum. Faha nahnu nad'uka ya rabbi fastajib lana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbi fil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i.